Hello, mambo vipi? Karibu kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Lakini kabla sijakupa story ya leo, nikukumbushe tu mtandao wa Vodacom unakupa huduma mpya ya Pindua Pindua. Ili kupata huduma hiyo, kamata bando lako la Pindua Pindua Faster, ufurahie Facebook na WhatsApp bure kabisa. Kujiunga, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua na furahia huduma hiyo kutoka Vodacom. Msanii Harmonize baada ya kuachia tu Shulala siku chache zilizopita na nyimbo hiyo kupendwa na watu, aliachia tena ngoma nyingine saa chache tu kupita inayoenda kwa jina la Nishachoka, ambayo pia imeanza kufanya vizuri na kumake headlines kwenye social networks. Story ambayo imeanza kusambaa chini chini kutoka kwa mashabiki wa Bongo Flava zinadai eti amemuimbia au amelenga message ya ujumbe huu ufike kwa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Jackline Wolper. Hayo ni mawazo ya baadhi tu ya mashabiki kwenye social networks, lakini Harmonize mwenyewe hajasema hiyo nyimbo kamwimbia nani hasa. Kitu kingine ambacho kinachozidi au kinachofanya baadhi ya watu wahusishe wimbo huo kumlenga Jackline Wolper ni kuwa mrembo aliyetumika kama video vixen anadaiwa kufanana na Jackline Wolper kimuonekano, yani hairstyle, mavazi na kadhalika. Lakini kumbukwe tu kwamba Harmonize sio msanii pekee aliyemshirikisha video vixen mwenye muonekano sawa na maex wao. Kuna Nuh Mziwanda ambaye alimtumia Video Queen kwenye nyimbo yake ya GK Shupa na watu kumfananisha na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Shilole, na bila kumsahau msanii kutokea Marekani Ray J kwenye nyimbo yake ya I Hit It First alimtumia video vixen aliyekuwa na muonekano kama wa ex girlfriend wake ambaye alikuwa ni Kim Kardashian. Je, ujumbe wa wimbo huo Nishachoka umetokana na Harmonize na Wolper wiki kadhaa zilizopita kudaiwa kuwa walikuwa kwenye majibizano kwenye social networks? Lakini AyoTV itamcheck Harmonize ili kufahamu kuhusiana na idea ya wimbo huo aliupataje na ni kweli inamlenga ex wake ambaye ni Jackline Wolper. Usiache kudrop comment yako hapo chini. Kwa story na updates kali kama hizi, usisahau kutufollow kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia kwenye website yetu ambayo ni millardayo.com na Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.